Hiyo ni ripoti ya katibu fedha, na hivi sasa tunamalizia ripoti ya mwisho ya katibu mkuu.
Ripoti ya mwaka ya Katibu Mkuu TSUE 23-24. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wanakamati, ndugu wanachama na wageni waalikwa, habari za jioni. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya mpaka wakati huu. Pili, niwashukuru wanachama kiujumla kwa kufika kwao katika mkutano huu leo hii, kwani kufika kwenu ndio ukamilifu wa tukio zima la mkutano wetu. Ndugu wanachama, ifuatayo ni ripoti ya mwaka ya utendaji wa Kamati Kuu ya Umoja wa Wanafunzi nchini Misri. Ripoti hii itakuwa na vipengele vitano vifuatavyo: namba 1, utangulizi; namba 2, wanachama; namba 3, harakati za Kamati Kuu ya utendaji; namba 4, matatizo na changamoto; namba 5, hitimisho. Namba 1, utangulizi. Mnamo tarehe 18 mwezi wa 11 23, kamati ilichaguliwa rasmi kuongoza na kusimamia shughuli mbalimbali za umoja. Baada ya uchaguzi huu, uongozi uliokuwa umemaliza muda wake ulikabidhi mara moja majukumu ya umoja kwa kamati mpya ya utendaji iliyochaguliwa kama katiba inavyoelekeza. Namba 2, wanachama. Kutokana na wanachama kuwa ndiyo msingi wa umoja wetu, kamati baada ya kuchaguliwa ilikuta wanachama wasiopungua 80. Hivyo kamati ilianza zoezi la uhakiki wa wanachama hao ikiwa ni mwendelezo wa kazi iliyoachwa na kamati iliyomaliza muda wake. Baada ya zoezi hilo, idadi ya wanachama iliongezeka na kufikia jumla ya wanachama 93. Pia kamati ilikuta majina 10 ya wanachama wa heshima, hivyo kufanya jumla ya wanachama wote kufikia idadi ya wanachama 103. Harakati za kamati kuu ya utendaji. Ndugu wana umoja, kamati kuu ya utendaji kupitia idara zake na viongozi wake wakuu ilitekeleza harakati zake kama ifuatavyo. Namba 1, utambulisho. Baada tu ya kuingia madarakani, kamati iliwasilisha barua ya utambulisho katika ubalozi wetu tukufu kama ilivyokuwa ada kwa kamati zilizotangulia, kwa lengo la kujitambulisha kwa Mheshimiwa Balozi ambaye ndiyo mlezi wa umoja wetu na mwambata wa elimu akiwa ndiye mshauri mkuu wa umoja wetu. Pia kamati ilitambulisha uongozi wake katika vyuo vikuu mbalimbali ikiwemo Azhar University, Ain Shams University, Cairo University na Helwan University. Kamati pia ilitambulisha uongozi katika mabweni ya wanafunzi wa kigeni kama ifuatavyo: A, bweni za wanafunzi wa kigeni Azhar Madinatul Bu'uth. B, bweni za wanafunzi wa kike wa kigeni Chuo Kikuu Ain Shams. C, bweni za wanafunzi wa kike wa kigeni Chuo Kikuu Cairo. Kutayarisha vitambulisho. Kamati jitahidi kadri ya uwezo wake kuhakikisha inawapatia wanachama wake vitambulisho ikiwa ni sehemu ya haki ya kikatiba ya mwanachama kupatiwa kitambulisho hicho. Tunashukuru zoezi lilienda vizuri tena kwa wakati. Mradi wa taksuti. Kamati iliweza kuandaa mradi wa taksuti kwa lengo la kuongeza mapato katika chama. Kupokea wanafunzi wapya. Katika kipindi cha mwaka mzima, kamati kuu ilipokea taarifa za ujio wa wanafunzi watatu waliopata nafasi za kujiunga na masomo katika Chuo Kikuu Azhar. Pia kuna wanafunzi walipata taarifa za ujio wao kupitia ubalozi wetu mara baada ya kuwasili hapa nchini, ambapo watatu walijiunga na Chuo Kikuu Azhar, mmoja na Ed Center. Hivyo idadi ya